Kazi ya ziada. Asije mtu akapita pita hapa akasema Yesu anaokoa, yeye ndiyo uzima. Huyu anadanganya. Biblia hakuna aya hiyo wala haitokuwepo, haipo aya hiyo. Ndio kwanza nasikia mimi. Nimefika Mwanza leo nikasikia asubuhi nafungua nikasikia kuna redio moja ya Mwanza inaimba Yesu tupeleke kule mbinguni. Nikasema Yesu anaweza kubeba watu wote duniani akawapeleka mbinguni. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Sasa hayo maandiko ndio tunayotaka hapo. Wale waliozaliwa katika Ukristo, waliokulia katika Ukristo, wengine wako hai, wale waliokufa tunawasame kwa sababu walikuwa hawajui. Wale ambao wako hai waje watueleze ni wapi wamepata usalama ya kuwa wao na dini nyingine zaidi ya Uislamu. Biblia inakataa. Biblia inasema watu wote ni Waislamu, wote. Si ile pale, wewe hata ukiniangalia ile pale ipo, ile pale ipo. Sasa kama kuna mtu yupo anataka aje ajaribu ile pale, ile pale ipo. Sasa kama kuna mtu yupo anataka aje ajaribu ile pale. Na Biblia sio kitabu cha Wakristo. Biblia ni kitabu cha Mungu. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema usisome kitabu cha Wakristo, mwambie hata Biblia ni kitabu cha Mungu. Wala sintotegemea kwamba tutakosa watu wa kutuuliza maswali. Ninavyoifahamu Mwanza mimi, walivyokuwa Wakristo ni wengi na Waislamu ni wengi.
Wallahi, kama atakuja mtume aangalie huu Uislamu tunaokwenda nao hivi sasa, atalia. Sio kabisa Uislamu alioacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mwenyezi Mungu anasema alikuwa mtume akilalamika akisema, ewe Mola wangu, hakika kaumu yangu, watu wangu, wafuasi wangu watakuja kuifanya hii Qur'ani ni kama kitu kilichoachwa, kitu kilichosahauliwa kabisa. Na kweli leo Waislamu tumeisahau Qur'ani, tumeiacha Qur'ani, kesi zetu tunapeleka mahakamani kwa makafiri. Ndio maana Waislamu tunatawaliwa leo na makafiri katika dunia hii. Huu Uislamu sio kabisa alioacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani mbora katika viumbe kama Mtume Muhammad? Muhammadun tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha in kana lil akhlaqi ruknun kainun fi hadhihi dunya fa anta albani ya rasul Allah. Almajdu washarafu rafi'u sahifatun ju'idat lahu al akhlaq kal unwan salla alayka Allah, salla alayka Allah ya alam alhuda. Huyu katajwa ndani ya Qur'ani, Allah kamtaja ndani ya Qur'ani kwa jina, kaipigania dini ya Allah mpaka ameondoka meno mawili hana. Leo Waislamu tumekuwa waoga, tunawaogopa viumbe kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli huu ndio Uislamu alioacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin. Hakuna kwenda peponi hivi hivi tu, tutakupeni mitihani mpaka tuwachuje miongoni mwenu nani Waislamu wa kweli na nani miongoni mwenu wanasubira wanapopata matatizo juu ya Uislamu. Wallahi Waislamu hatujapata matatizo, hatujapata kipigo kama walichopata maswahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka duniani meno mawili hana. Wewe unataka uingie peponi tukuija hapa wala dhalina amin, uingie peponi. Labda pepo ya baba yako, pepo ya Mungu hakuna. Mwenyezi Mungu anasema afahasibtum an tadkhulul janna, mnafikiri nyinyi Waislamu mtaingia peponi hivi hivi tu kwa kuswali peke yake basi? Unaweza ukaswali, sa Ibilisi ameswali miaka mingi lakini atakwenda motoni. Unaweza ukaswali kama Abdullah bin Hubayya, Mtume akisema Allahu Akbar na yeye yuko nyuma Allahu Akbar, lakini hakuna mnafiki kama yeye na anakwenda motoni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume duniani, wala tusalli ala ahadi minhum mata abada, usiwasalie miongoni mwa wanafiki watakaokufa, wala takum ala kabri, wala usisimame katika makaburi yao kuomba dua. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, omba maghfira kwao wala usiombe sawa sawa. Istaghfir lahum 70 marra, hata kama utakaa Muhammad dua yako mustajaba, utaombea mara 70 mara milioni, la yaghfir Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hawasame wanafiki na makafiri, ni watu wa motoni tu. Aya nyingine Mtume anaambia ya ayuha nabii takillah, ewe Mtume mche Mwenyezi Mungu, wala tuti'il kafirina wal munafikin, usiwatii makafiri na wanafiki.
Leo makafiri ndio tumewakumbatia, siri zetu tunawapelekea makafiri, halafu huu ndio Uislamu aliouacha Mtume. Wallahi kama atakuja Mtume atalia. Sio kabisa Uislamu aliouacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingine Mtume anaambia, ya ayuha nabiyu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, jahidil kuffar wal munafiqina, tena waghludhu alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ewe Nabii Muhammad, pambana na makafiri na wanafiki na uwe mgumu kwao, tena waghludhu alaihim, uwe mgumu kwao, na hao utawatia jahannam, watakaa milele na milele. Kwa hiyo makafiri na wanafiki wote ni watu wa motoni tu, hakuna kwa kukimbilia, ni watu wa motoni tu. Nani na nani wanamwahidi Allah kuanzia leo unafiki basi tutaipigania dini ya Allah, mkono juu. Ala, ina maana kumbe mlikuwa wanafiki, leo ndio mnaacha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuipiganie dini ya Allah, tusiogope chochote. Sasa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama Maka kuja Madina, bado makafiri wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hamza akamfuata msikitini akamwambia Rasulullah, hivi tutakaa tunanyanyaswa na hao makafiri mpaka lini ya Rasulullah? Nukatilu ya Rasulullah, tuweke mkono tupigane, huu udhia utakwisha ya Rasulullah, iwapo tutapigana, tupigane ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, bado Uislamu bado mchanga. Pale pale Allah akateremsha sura 22 aya ya 39, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Mmeamrishwa kupigana na makafiri madhali wanakudhulumuni, sasa piganeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikesha anaomba dua katika vita vya Badri, akamwambia ya Rabbi, wallahi naapa leo kama tutashindwa, maswahaba watashindwa, wallahi hutompata yoyote atakaye kuabudu katika dunia hii. Maswahaba wakashinda vita vya Badri, vita vya Uhud hawakukubali makafiri, wakasema wallahi atakayemleta Muhammad hai au amekufa, basi tunatoa ngamia 100 ikiwa atamleta Muhammad hai au amekufa. Na ndio leo makafiri wa leo, yani makafiri wa enza Maka, na Mtume anaambia mwendo wa makafiri wako Nabii Muhammad ni sawa sawa na mwendo wa makafiri wa Firaun. Mtume kaahidiwa ngamia 100, mwenye kumleta Muhammad hai au amekufa tunatoa ngamia 100. Na wakati huo ngamia wa Uislamu ilikuwa sio mchezo, ni sawa sawa na Mercedes Benz. Ndio leo Amerika wamesema kwamba atakayemkamata kiongozi wa Uislamu basi tunatoa dola milioni 50. Na yeye kidume kweli kweli, minal mu'minina rijalun. Na yeye akasema atakayemkamata kiongozi wa makafiri Amerika natoa dola milioni 100. Waislamu tenda hiyo, changamkeni sasa. Allahu Akbar. Msikae kulala, hakuna kazi, tenda hiyo. Ukipeleka kichwa chake dola milioni 100. Uislamu sasa hivi ndio maana nikamwambia Mwenyezi Mungu anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khair turhibuna biha aduwa Allah wa aduwakum. Sura ya 8, sura ya Anfal aya ya 60. Maana mimi nakwenda na ushahidi wa aya na hadithi. Asije mtu akaanza kusema yule kijana anachochea alikuwa akitoa maneno yake kichwani. Sura ya 8 aya ya 60. Mwenyezi Mungu anasema waandalieni hao makafiri silaha nzito mnaoziweza. Leo wanatuandalia sisi ma B52 ndio wanatupiga. Waislamu tumekalia tu Allahu Akbar uende peponi. Tena jidanganya, ya Rasuli tumekuja na madhambi ya daraja, wala hatuna la hofu, mtume wetu simama. Msikilize Mungu sasa anasema nini katika Qur'an. Shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam itawapata wale ambao innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema Mwenyezi Mungu Mola wetu, sio wakawa na swali tu basi, thumma istaqamu, wakawa na msimamo. Tatanazzalu alaihimul malaika, Allah atawateremshia malaika ndani ya sakaratil maut, atawaambia alla takhafu, msiwe na hofu, wala tahzan, wala msihuzunike, faabshiru biljannati allati kuntum tuadun, wabashirie pepo ambayo Allah amewaahidia. Wallahi Waislamu, hakuna shafaa ya mtume itampata mtu mchovu mchovu tu. Yaani wewe mbora kama kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mbora katika kawa daraja, alikuwa na swali mpaka miguu ina mvimba. Mtume kaondoka meno mawili hana. Wewe uwe mbora kuliko mtume? Yaani wewe uingie peponi hivi hivi tukiurahisi rahisi tu kama pepo ya babako. Pepo ya Mungu lazima upate misukosuko katika dini, ndio utakwenda peponi. Sasa Allah anasema afahasibtum an tadkhulul janna, nyinyi mnafikiri mtaingia peponi hivi hivi tu hali ya kuwa hajawapata aliyowapata waliokuwa kabla yenu? Yaani wewe ukifufuka tu peponi moja kwa, yaani wewe mbora kuliko mtume. Kuna maswahaba walitoa nafsi zao. Kuna sahaba mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alilengwa mishale, anataka kuuawa. Sahaba mmoja akamkumbatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mishale ikawa inatua katika mgongo wao. Jinsi masahaba walivyompenda mtume na kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Uhud kuna sahaba mmoja alimpushi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maana vita vya Uhud Waislamu vilikuwa ni vita vikali kweli kweli. Mtume sasa alipigwa mpaka meno mawili yakamtoka, akatumbukia katika shimo. Kuna kafiri mmoja akatangaza kwamba tayari nimekwisha muua Muhammad. Ndio sera ya makafiri. Makafiri wote wa duniani wakiwa wanamtafuta kiongozi wa Uislamu, basi huwa wanatangaza uongo kwamba tayari tumeshamuua, tumeshamuua, ili Waislamu mrudi nyuma. Masahaba kweli wakataka kurudi nyuma, Allah akateremsha aya sura ya 3 sura ya Al-Imran, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad ila ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu tu. Kad khalat min qablihi rusul, wamekwisha pita mitume kabla yake kama yeye. Afa imata, ikiwa atakufa au kutila au kuuawa vitani, inkalabtum ala aqabikum, nyinyi Waislamu ndio mrejee nyuma katika visino vyenu. Waman yanqalibu ala aqibaihi, na yoyote atakayerejea nyuma katika visino vyake hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu ataendelea kulipa mema wenye kumshukuru. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaba muajala, haiwi nafsi kuondoka katika dunia hii isipokuwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu kishaamka, kishaandika kabisa Allah kwamba huyu ataondoka siku fulani. Waman yurid thawaba dunya nuutihi minha, anayetaka malipo ya hapa hapa duniani basi tutamlipa. Waman yutihi thawaba dunya akhira nuutihi minha, na anayetaka malipo ya akhira pia tutamlipa. Malipo ya akhira Waislamu ni kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa masahaba wakawa wamerudi nyuma, wakakimbia katika ule mlima. Mtume aliwaambia msiteremke mpaka muhakikishe kwamba tunashinda. Masahaba wakakimbilia ngawira, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia khudh min amwalihim biquwa, chukua mali za makafiri kwa nguvu, uimarishe Uislamu. Kuna kafiri mmoja anaitwa Atabun Balata. Hebu semeni Waislamu, Atabun Balata. Huyu habari zake alisilimu, lakini ukafiri ulikuwa bado katika nafsi yake. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na maswahaba akaomba dua, akasema Allahumma ama alaihim akhbarana, ewe Mwenyezi Mungu wapofue watu makafiri wa Maka wasijue habari zetu. Yule Atabun Balata alinyoosha mkono akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, je, mali zetu tumeacha Maka, tukiikomboa ile Maka, fathu Maka, ile mali tutarudishiwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yote itakuwa katika baitul mali. Atabun Balata akaandika barua kuandikia makafiri wa Maka, jamani, Muhammad amekupangieni hivi na hivi na hivi na hivi. Akampa mama wa Kiyahudi. Mama wa Kiyahudi akakusanya nywele zake akaitia ile barua katika nywele zake. Sasa wakati anakwenda njiani akakutana kina Saidina Ali, wakamwambia mama mawili, tutakwenda na kichwa chako kwa Mtume au tuambie unafuata nini Maka? Yule mama akatoa, akafungua kichwa chake akatoa ile barua iliyokuwa imeandikwa na Atabun Balata. Hawa ndio wanaotumaliza misikitini. Kweli sio kweli Waislamu? Mbona sauti ndogo? Kweli sio kweli Waislamu? Sasa Waislamu lazima tupambane kwanza na hao wanafiki misikitini, kisha ndio tutoke nje kupambana na makafiri. Wallahi hatutaweza kusurvive Waislamu mpaka tuanzie wanafiki kwanza misikitini. Hey, hakuna mshabiki eti anakuja hapa Mkristo anabanwa takbir, wakati misikitini bado misikitini kumeoza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambia misikiti ya namna hiyo usisimame wala usiongee, nenda kaivunje katika misikiti. Ukiona sehemu yoyote msikiti kuna matatizo matatizo kuongea ongea, au kuna matatizo yoyote imamu hana amri, basi wallahi msikiti kama huo ukiswali huna swala, ikiwa inafurahisha ama inaudhi. Hapa tunatoa aya za Mwenyezi Mungu. Sasa ukikasirika shauri yako. Hata ukikasirika utanifanya nini? Misikiti hiyo ipo haipo Waislamu? Na ndio maana unaona wenzetu wa Dar es Salaam kule, alhamdulillah, misikiti yote Dar es Salaam, Zanzibar. Ndio maana sisi hapa, sisi tuko kama dereva, hao wote kina Mazingi hao waishakaa gerezani. Sisi Pemba tulikaa gerezani. Ndio maana sisi ni kama madereva. Madereva unajua kwenye lami nitatumia namba ngapi na kwenye matope nitatumia namba ngapi. Sasa hapa tukitumia zile aya tunazotumia Dar es Salaam au Zanzibar, hakai mtu hapa. Ndio maana tunapunguza, tunatumia namba 4 na namba 5. Tunakuwa tunachezea hapo hapo 4 5 4 5. Maana tukiweka 1 2, wallahi anaweza hapa sasa hivi utaona jamaa rusha roho wamejaa. Sasa Waislamu hatuko namna hiyo, kutokana na mazingira, sio kwamba waoga. Ndio maana siku zile Mazingira akwambia kwamba kukimbia ni sunna. Inaweza ikatokea ambushi hapo ukalala mbele alafu ukarudi vile vile, sio unakwenda moja kwa moja. Mtume sasa anasema katika madhambi makubwa watawalla yaumu dhahf, kukimbia siku ya vita. Sasa unakimbia kidogo alafu unarudi. Na ndio maana unamuona kiongozi wetu Bin Laden Yeye amekwenda amejificha kidogo, lakini bado anapambana, sio kwamba muoga. Na inshallah Waislamu tutashinda siku moja, tuseme inshallah. Utawala wote, nchi zote za Kiislamu, nchi zote za Kiarabu, Afghanistani, wapi kote, inshallah Uislamu utarudi na utasimama barabara, tuseme inshallah, kwa sababu Allah ameshatuahidi katika sura ya 24 surati An-Nur aya 55. Mwenyezi Mungu anasema wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat, amewaahidi Waislamu wanaotenda vitendo vizuri mambo matatu. Ahadi ya kwanza, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, atawafanyeni makhalifa, atawafanyeni viongozi kama alivyowafanya makhalifa waliokuwa kabla yenu. Uislamu utasimama. Afghanistani Uislamu umesimama, lakini makafiri wamekuja wamepiga, wameondosha ule utawala, lakini ipo siku inshallah utarudi utawala wa Afghanistan, tuseme inshallah. Na sio inshallah ule Uislamu wa salamu alaykum salamu alaykum, a ukiona wanteni unakimbia, sio Uislamu wa namna hiyo. Uislamu wa kweli ni ule innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale waliosema Mwenyezi Mungu Mola wetu kisha wakawa na msimamo. Na ndio maana nikamwambia Waislamu, fanyeni mazoezi sasa hivi ya karate, kung fu pamoja na judo. Hii ni kujiweka katika nani, yani defense, na ndiyo sheria ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na kafiri mmoja katika Maka, akamwambia pembeni kidogo ya Maka, akamwambia Muhammad mambo mawili. Yule alikuwa ni bingwa wa mieleka katika mji wa Maka, huyo kafiri. Akamwambia Muhammad, nataka tupigane mieleka, ukinishinda basi nitakuwa mimi niko tayari kukupa zawadi yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakamatana, maana Mtume alikuwa hakukaa kibwegebwege kama wewe. Mara ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkamata yule kafiri akamtupa chini. Yule kafiri aliposimama akasema, yani Maka nzima mimi bingwa wa mieleka sikuamini, turudie mara ya pili. Wamerudia mara ya pili, yule kafiri chini, mara ya tatu chini. Akainuka akasema, bwana usiende kunitangaza katika mji wa Maka. Sasa unataka zawadi gani nikupe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nataka utamke tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana Waislamu nawaambia fanyeni mazoezi ya karate, kung fu pamoja na judo. Sawa sawa Waislamu? Unaweza ukatoka outing na mke wako ukavaa vizuri ukajistiri Kiislamu, ukapita uchochoroni ukakutana na wahuni wakwambia, ustadhi, huyu demu anabaki hapa na unaondoka vile vile. Utamwacha mkeo? Utaanza sawa tu, Mungu yupo, chukueni siku ya kiyama na kuoneni. Wewe kukung'utwa na kung'utwa na mke wako anachukuliwa na motoni, utakwenda vile vile. Uislamu ukaa mtu akae kibwegebwege. Sasa Waislamu, ndio maana nawaambieni aya za Mwenyezi Mungu ni aya nzito nzito. Ndio maana tunaambia tukizitoa aya za Mwenyezi Mungu, kama aya Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamin, idha laqitum fi'atan fathbutu, mtakapokutana na jeshi la makafiri, sura ya 8 hiyo sura ya Anfal aya ya 45, mtakapokutana na jeshi la makafiri msikimbie, msirudi nyuma, kazaneni barabara, wadhkuru llaha kathiran, na mwe mnamtaja Allah kwa wingi. Hao unaona hao wahadhiri wote hapo waliokaa mbele nyuma yangu hapo, wote wanafanya mazoezi. Sasa we kama uamini, njoo kichwa kichwa hapo, utakungoa meno yote mdomoni. Ndio Uislamu unavyotakiwa namna hiyo. Mazinge huyo hapa na kilo 20, lakini muijie vibaya atakungoa meno yote. Sasa Waislamu ndio inatakiwa namna hiyo, yaani fanyeni mazoezi ya karate, kung fu na judo. Hata makafiri wakikuoneni wanajua kweli hapa huu msikiti hatuwezi kuvamia ovyo ovyo. Yes, mnaona issue ya makaburi. Issue ya makaburi Dar es Salaam sasa hivi mmesikia? Inshallah atakuja kukupeni habari hizo Mazinge. Mpaka wao wenyewe wamesalenda, basi tutapanga miezi mitatu mingine tuone tumeahirisha kwanza, ndio ishatoka hiyo. Ndio Uislamu unatakiwa namna hiyo. Uislamu unakuwa na msimamo, sio Uislamu umekaa kiregerege. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule Muislamu mwenye nguvu kuliko Muislamu dhaifu. Haya. Sasa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuletea Uislamu katika dunia hii ili tuje tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mko tayari Waislamu? Na Waislamu lazima tujifunze ilmu zote, ilmu ya dunia na ilmu ya dini. Hii ndio muhimu sana Waislamu, hatuna ilmu ya dini yetu. Na ndio maana unaona Waislamu, wallahi kama tuisoma dini yetu barabara na dunia yetu barabara, wallahi Waislamu hakuna kafiri yoyote atakayetuchezea katika dunia hii. Kweli sio kweli Waislamu? Na ndio maana Mwenyezi Mungu anamsifu Daud, Nabii Daud anasema walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, hakika tulimpa Daudi na Suleimani ilmu. Nabii Daudi alikuwa na ilmu. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam alikuwa anavaa kutwa kanzu yake mara tatu. Ya Nabii Daudi, na ndio maana Mtume anasema alislamu nadhifun, Uislamu ni kitu safi. Nabii Daudi alikuwa kila asubuhi anavaa kanzu nyingine, mchana anavaa kanzu nyingine, na jioni anabadilisha kanzu nyingine.
Sasa nenda misikiti yetu, baadhi ya maimamu hatuwaangalii Waislamu, hatuwaangalii maimamu zetu, hatuwaangalii walimu wa madrasa. Wallahi, imamu akikupitia ananuka bangi, si bangi, ushuzi si ushuzi, sijui kitu gani ananuka, kwa sababu Waislamu hatuwaangalii hawa. Yaani unaona imamu akipita dara zake zimetoboka ndio anajua Uislamu hawa. Lakini imamu akivaa vizuri akawa na simu ya mkononi, tayari unaanza kusikia majungu, anakula hela zetu huyu. Hiyo kanzu kaipata wapi kama sio kula pesa zetu? Sasa Waislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamd. Takbir. Na mawaidha yote mtoka bado Islam melala. Takbir. Haya, kuna mama hapa anataka kusilimu, anaitwa Paulina. Dada Paulina, tunakuomba uje hapo kwenye meza ya msomaji ili uingie katika Uislamu inshallah. Waislamu ndio tunaomba hapo haraka haraka ili muhadhiri endelee kutukumbusha Waislamu na wasiokuwa Waislamu kufahamu haki zao hapa duniani na baada ya hapa kutenda kuna nini. Tunamwomba dada yetu harakisha uje hapo inshallah, ili uingie mwenyewe tuwasomeshe hao wanaingia katika Uislamu inshallah. Ana mwingine baada ya kuslimu meza iko wazi.
Njoo maeneo haya, njoo hapa inshallah. Inshallah.
Na yoyote ambaye yuko tayari kuslimu basi aje, mwanamume, mwanamke, wazee, vijana, wote tuje hapo. Ambao atakuslimu, ameona haki, ameamua kuslimu, tunaomba waje. Wengine wanakuja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Takbir. Wakina baba kama mpo ambao mtakuslimu, twende pale mbele tukaslimu inshallah. Wakina baba, wakina mama, tuongezeke hapo ambao uko tayari kuslimu. Ili tusubiri Mwalimu Hussein, kuna mwingine mama kule anaandaliwa anakuja. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Takbir! Wakina baba kama mpo na nyinyi ndio hapa kuingia katika Uislamu inshallah. Tumwambie mama yetu aje haraka haraka hapo ili aingie katika Uislamu inshallah. Haya, tunakaribisha ambao wanataka kuingia katika Uislamu. Ni kazi ndogo tu kutamkisha maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Huyo hapo ndio kijana anakuja, huyo anakuja hapo inshallah. Haya, Ustadh Mazingi.
Haya, muaishe huyo wasilimu kwa pamoja inshallah. Ni moja katika neema hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wangapi? Watatu. Haya, sogeleni hiyo maiki mseme kwa pamoja, dada zangu. Yaani mnatoka sasa hivi katika ushirikina mnaingia katika dini ya Allah, na inshallah Waislamu wenzetu wanasilimu. Kwa hiyo kila Muislamu aombe dua mwenye matatizo yake, kwa sababu anaposilimu waja Mwenyezi Mungu mbingu huwa iko wazi. Sasa mtu mwenye matatizo yake anaomba dua inshallah. Takbir! Takbir! Ndugu yetu hakuwa Muislamu, yeye ni singa. Kwa hiyo ameona hata usinga haufai, anaingia kwenye Uislamu. Takbir! Wewe kweli muadhara jeuri mpaka masinga singa. Inshallah. Kwanza naanza na wewe kwanza. Kwanza naanza na wewe, shika mic. Wote kina dada eh? Nikisema na wewe bana mnaitikia pamoja mpaka masinga singa sasa hivi. Ni neema ya Allah Waislamu. Tupige takbiri kwanza. Takbir! Takbir! Haya, nifuateni. Weka mic mdomo. Haya, nifuateni ninavyosema.
Semeni bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahmani
Itikie na nyinyi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Shahadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Takbir! Nifuateni ninavyosema. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Haya, tunaanzia hapa kwako Sheikh. Ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Godi
Godi. Huyu bwana alikuwa anaitwa God. Sasa hivi unataka jina gani la Kiislamu?
niyo nimechagulia zuri.
Huyu bwana anataka jina tumchagulie. Musa, chukua maiki.
Naam.
25:1 Mwanzo. Sikiza jina lako kule.
25.
Mwanzo.
Naam.
Ndio. Je, ananiangalia. Haya. Haya bado. Lakini anatabasamu. Kuna shehe mmoja anataka kukuoa hapa, unasemaje? Uko tayari? Anacheka bado, mwanafunzi huyo. Sana, ndio. Hawa watu wanaisilimu ili kuogopa wasije wakarudi kule walikotoka kamkufuru Mungu. Yule aliyekuwa tayari mwanamke anapata mume wa Kiislamu. Sawa si sawa? Ndio inavyokuwa, ili aweze kupata nafuu ya maisha na kuwafundisha ili wasiweze kurejea katika ukafiri. Haya dada zangu, inshallah mkakae. Dada zangu mkakae inshallah, eh? Nendeni mkakae inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam inshallah. Kuanzia jana mpaka leo hawa wamesilimu tushafika 10. Washafika 10 hao. Wakristo wale ambao wanataka kusilimu, nafasi iko wazi kwa sababu gari iko kwenye silence sasa hivi. Inataka kuondoka. Ikikwacha wewe jijiwe tena, umeshaenda motoni. Inshallah Sheikh Karama, njoo malizie mada yako inshallah.
Hebu kwanza tupige takbiri tatu za nguvu kabisa, au mnasemaje Waislamu? Tukunje ngumi inshallah. Angalau usimtwike mwenzako ngumi ya mgongo. Ulikuwa una kisa naye ukasema he, hapa hapa namaliza hasira zangu. Takbir! Bado Waislamu. Takbir! Sasa safi kidogo ya mwisho inshallah. Takbir! Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kwa hiyo Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Nabii Daudi alayhi salatu wassalam, akasema walakad ataina Dauda wa Suleimana ilma, hakika tulimpa Daudi na Suleimani ilmu. Nabii Daudi alayhi salatu wassalam alikuwa mcha Mungu, alikuwa na ilmu, na ndio maana Waislamu leo tunaambiwa tuwe na ilmu ya dini na dunia yetu. Nabii Daudi alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba dua mpaka milima inaitikia. Siku moja akamwambia Mwenyezi Mungu, alipita sehemu moja akamkuta mzee mmoja amekaa mkongwe, kumbe alikuwa ni Sayyidina Jibril. Akamwambia, unaonaje utawala wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam? Yule mzee akainama akasema, hakuna kiongozi mwadilifu na kiongozi safi kama Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La Allahu akbar. Allahu akbar. Takbir!
Inshallah tunamuomba.
Mama atakusilimu aje huyu hapa. Haya, mama yetu, mama anataka kusilimu naye. Wallahi neema sana imeingia hapa. Hapa siondoki sasa hivi hapa. Wallahi neema. Hamna semaje Waislamu? Tunawaonyesha wenzetu njia. Wallahi kila Muislamu anayehudhuria katika muadhara huu, si huu tu, wowote sehemu yoyote atakayokuwepo, ukihudhuria basi Mwenyezi Mungu anakumwagia neema tu, anakusamehe madhambi mengine makubwa makubwa. Sio mchezo. Haya, mwaishe mama yetu.
Na yeye aje kusilimu, aje na yeye asilimu inshallah, ili ndugu yetu amalizie somo lake. Haya, inshallah, inshallah apite hapo. Wako wawili, mmoja amesindikizwa na watatu kweli. Haya, mpe maiki dada yangu. Dada yangu utanifuatisha ninavyosema, na sasa hivi unaingia kwenye Uislamu, na ukiingia kwenye Uislamu ina maana Mwenyezi Mungu makosa yako ya nyuma yote anakufutia. Kwa hiyo ukianza tena unaanza upya. Mwingine huyo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir. Haya, sogea hapo kwa mwenzie wasilimu. Kina mama, kina baba, wewe muogope Allah, usiogope watu. Wewe unakuja unasilimu, Waislamu wakujue, ili ukifa Waislamu wanashirikiana katika kukupeleka, ukipata matatizo kukusaidia. Kwa hiyo usione aibu, usione aibu. Haya, semeni wote hapo katika maiki, eh? Sogea hapo kwa mwenzio dada. Ehe, semeni bismi bismi lahi rahmani rahim.
Bismi lahi lahima lahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir. Haya, mama ulishika maiki, ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Pili Charles
Pili Charles. Sawa kabisa. Ulikuwa dhehebu gani?
Roma Katoliki.
Roma Katoliki. Roma Katoliki. Alikuwa Roma Katoliki. Sawa kabisa. Sasa anaaga, anasema anaingia kwenye dini ya Mungu. Una umri gani dada?
B
Una umri gani? Miaka yako mingapi?
23.
23. Bado mdogo, bado mdogo kabisa. Sasa unapenda kuchagua jina gani dada yangu?
Jamila.
Jamila. Takbir. Haya, mpe na huyo dada yangu, mpe huyo hapa dada yangu. Dada ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Wini.
Wini. Wini hiyo umeikata, hii inaitwa Winifrida, si ndio eh? Sawa au si sawa?
Sawa.
Wewe ni Winifrida. Winifrida nani?
Petro.
Petro. Sawa kabisa. Una umri gani dada?
20.
20. 20. Unachagua jina gani dada la Kiislamu?
Lazia.
Lazia. Takbir. Lazia. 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 Sio Lazia. Lazia. Kuna v pale. Lazia. Sawa eh? Haya. Umeshachukua patikula zao hao? Haya, inshallah dada zangu mwende mkakaa inshallah eh? Dini ya zamani dada ilikuwa dini gani?
Asili.
RC. Sio RC, RC. Roman Catholic. Eti alikuwa RC. Ulikuwa RC, Roman Catholic. Haya, asante, mwende mkakaa inshallah, tuendelee.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, Sheikh Karama njoo uendelee inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo hii mada haishi, kila ukisimama wawili watatu, au mnasemaje Waislamu? Ndio vizuri hivyo, watu wanaingia katika Uislamu, tunapata jeshi lenye nguvu, au sio Waislamu? Sasa Nabii Daudi alayhi salatu wassalam, kwa kumalizia, akakutana na Sayyidina Jibril akamwambia hana kasoro yoyote huyu Nabii Daud? Akasema bwana, kasoro ipo. Akasema Nabii Daud alayhi salatu wassalam, bwana hana kazi za kufanya, kutafuta maisha. Nabii Daudi alayhi salatu wassalam akafikiria lile jambo, akaswali rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie kazi. Na ndio maana Mtume SAW salam aliulizwa, ayul amali afdal ya Rasulullah, ni amali gani iliyokuwa kubwa zaidi ya Rasulullah, tuambie tupate kujua. Akasema amalu rajulu biyadi, ni kazi ya mtu anayoifanya kwa mkono wake. Wa kullu bai'in mabrur, na kila biashara yenye uaminifu ndani yake. Sasa Nabii Daudi akaswali raka mbili akamwomba Mwenyezi Mungu mambo mane. Waislamu yaandikeni haya mambo. Dua hii inatakiwa Muislamu uiombe usiku na mchana. Alisema Allahumma as'aluka arba wa a'udhu bika min arba, ya Rabbi nakuomba usinijalie mambo manne katika dunia hii na unijalie mambo manne katika dunia hii. Ya Rabbi nakuomba unijalie mambo manne na usinijalie mambo manne. Mwingine kesha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Takbir.
Haya, mpe huyo anataka kusilimu, mpe huyo anataka kusilimu. Haya, shika vizuri mic hiyo, sema bismi, sema bismi
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
lahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Takbir! Umeona kidume hicho? Haya, ndugu yangu, maana ya maneno hayo sawa, eh? Nifuatishe. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Takbir! Ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Kwa jina naitwa
Mlekwa. Mlekwa nani?
Mlekwa Petro.
Mlekwa Petro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Mlekwa Petro, unataka jina gani sasa hivi la Kiislamu?
Mimi nilikuwa nataka niitwe Asumani,
Athumani. Takbir. Sio Asumani, Othman. Umechukua jina la baba yangu ni Othman kabisa kabisa. Sawa, ulikuwa una swali kanisa gani?
nilikuwa mlokole,
Wewe uliua kabisa, ulikuwa mlokole. Ulikuwa mlokole kabisa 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 kabisa.
ndio.
Sawa, una umri gani kaka?
Nina miaka 23.
23. Sawa kabisa. Kwa nini umekuwa Muislamu? Kwa nini umeamua uwe Muislamu?
Hii dini hii tangu zamani nilikuwa naipenda sana, ila baba alikuwa ananikataza.
Baba alikuwa anakukataza.
Sasa
Sasa
nilikuwa naishi sehemu huko za Kahama hivi Segese. Sasa kila nikienda kulikuwa na rafiki yangu hivi, bado kipindi tuko watoto wadogo, Kulikuwa na rafiki yangu ndio tulikuwa tunaenda naye chuo, baba ndiye akanikataza kwamba bora usali Roma kuliko kusali dini hiyo.
Baba anakuambia bora uswali Roma.
Sasa baba amefariki, nimeona kwamba hii dini niendeleze.
Na takbir. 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 Ameona babake amekufa kafiri, sasa akaona hata ngoja niendeleze dini ya Uislamu. Takbir. Inshallah ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie, na hii ndiyo dini ya Uislamu Bwana Osman. Sawa baba?
Asante.
Karibu kwenye Uislamu eh.
Okay.
Haya, mpe dada yangu hapo. Haya dada, nifuatishe ninavyosema eh. Sema shahadu, toa sauti, an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Shahadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sawa kabisa. Dada, ulikuwa unaitwa jina gani?
Nilikuwa naitwa Esther.
Esther. Ulikuwa unaitwa Esther. Kanisa gani ulikuwa unashiriki dada?
Katoliki.
Katoliki. Katoliki. Sasa unachagua jina gani la Kiislamu?
Shamim.
Shamim. Takbir. Shamim kabisa. Yaani wale wanamleta wanamchagulia na jina kabisa, Shamim. Wao wanajua kwamba hilo jina wamemwambia, na ndio maana wamecheka kabisa kabisa. Shamim, jina zuri sana inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie, na hao waliokusindikiza na wale waliowasindikiza na Islimu, Mwenyezi Mungu awajalie wawalete na wengine ili waweze kusilimu. Tuseme inshallah. Una umri gani dada?
18.
18. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie. Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako, na sasa hivi hawa waliokuleta basi uwe nao hao wakupeleke madrasa usome ujifundishe dini inshallah. Dada eh? Haya inshallah, mwende inshallah mkakae inshallah.
Inshallah.
Inshallah, asante. Haya. Haya, maliza hapo inshallah. Sheikh Karama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wale tunataka kuswali jamani, tusubiri kidogo na dakika 5 au 10 au tufanye na robo kabisa, tutaswali alafu tutaenda kwenye maswali. Kuna watu wanasema wanataka kuja kuuliza maswali, wao hawawezi kusilimu mpaka waulize maswali. Kwa hiyo tumalize kisa nani Ustadh Karama, alafu tutaswali, alafu tutarudi kabisa hapa tuendelee. Mnasemaje Waislamu? Kwa sababu muda wa swala umeshaingia na bado haujatoka, bado upo inshallah. Sheikh Karama.
Samahani kidogo Karama.
Mama mmoja akatoa sadaka yake hapa, anasema wale waliosilimu jana kuna sadaka yao hapa inshallah. Sasa Waislamu muandike hii dua. Nabii Daudi alayhi salatu wassalam akasema, Allahumma as'aluka arba wa a'udhu bika min arba, ya Rabbi nakuomba unijalie mambo manne katika dunia hii na usinijalie mambo manne. Jambo la kwanza katika yale mambo manne aliyoyaomba alisema, Allahumma as'aluka lisanan dhakira, kwanza nakuomba ya Rabbi unijalie ulimi wa kuwa nakutaja wewe tu, nisiwe mpambe mpambe kazi yangu kusifu watu. Maana kuna watu kazi yao wakikaa hapa Mwanza, tajiri tajiri Mwanza nzima fulani, kazi yao kusifu watu, upambe upambe upate riziki. Sasa Nabii Daudi anasema jalia ulimi wangu uwe unakutaja wewe tu, wa qalban khashi'a.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa nini tunamkatisha? Kwa sababu tunafata mafundisho ya Mtume. Mtu anapotaka kusilimu asicheleweshwe, sawa eh? Haya, mpe huyo mama, chukua mama, utanifuatisha ninavyosema mama eh? Sema bismi lahi rahmani rahmani rahmani.
Bismi lahi lakumani alahabai alahamani,
Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu ni mmoja,
Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mtume Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir! Mama yangu ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Nilikuwa naitwa Sikora Philip
Skola Filipo. Ulikuwa unaswali madhehebu gani mama?
Roman Catholic
Roman Catholic. Una umri gani mama?
25.
25. Unataka jina gani la Kiislamu mama? Jina gani la Kiislamu unalitaka mama?
Nataka Zena.
Zena. Takbir. Waislamu vipi? Mbona mtaki ku takbir? Ndio, ndio. Lazima tumtukuze Allah. Inshallah wakati anaendelea Karama unaendelea. Yule mama anaulizwa pale. Inshallah Sheikh Karama endelea inshallah. Haya kina mama naona zawadi zao inshallah zinakuja hapo inshallah. Hizi ndogo sana. Bado kina mama hawajaleta. Bado wataleta sana. Sheikh Karama endelea inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwingine huyo au? Inshallah. Haya, wale wanaosema kwamba mihadhara haifai, sijui tutumie Qur'ani, mnaona matunda ya Allah. Takbir! Tunamalizia inshallah haraka haraka. Atakayetaka kuja kusilimu haraka haraka basi tutakatisha inshallah. Kwa hiyo Nabii Daudi alayhi salatu wasalam akasema, Allahumma as'aluka lisanan dhakira. Wale watakuwa hawawezi kuandika haraka haraka watakuja kwa Mwalimu Isa atawaandikia. Na kuomba ya Rabbi unijalie ulimi wa kukutaja wewe tu, wa qalban khashi'a. Jambo la pili, unijalie ya Rabbi moyo wangu huo unakunyenyekea wewe na kukuhofu zaidi. Jambo la tatu, wa badana ala albalai sabira. Jambo la tatu, unijalie kiwiliwili changu kiwe na subira ninapopata matatizo, ikiwa kufungwa au kuuawa kwa ajili ya dini, jalie ya Rabbi kiwiliwili changu kiwe na subira. Jambo la nne akasema, wazaujati tuinuni ala amri dini wa duniaya. Jambo la nne, ya Rabbi nakuomba unijalie mke ambaye atanisaidia katika maisha yangu ya dunia yangu na akhera yangu. Haya ndio mambo manne aliyoyaomba Nabii Daudi. Unijalie mke ambaye atanisaidia katika dunia yangu na dini yangu na akhera yangu. Ndio Waislamu inatakiwa muombe Mwenyezi Mungu akujalie mke ambaye atakusaidia katika dini yako na dunia yako na akhera yako. Mambo manne aliyoyakataa, jambo la kwanza alisema, Allahumma a'udhu bika bimali yakunu alayya wabali, na kuomba ya Rabbi unijalie, usinijalie mali ambayo itakuwa kwangu mimi balaa. Yaani unakuta Muislamu mali inampeleka mbio, hataki kusaidia mambo ya Kiislamu, hataki kuipigania dini ya Kiislamu, mali inampeleka mbio. Na mali ilimwangamiza Thalaba bin Khatib. Mtume alikuwa akisema Allahu Akbar, Thalaba naye yuko nyuma Allahu Akbar vipindi vyote. Akamwambia ya Rasulullah, niombee mali, mali Allah nakuahidi, akinipa Allah mali nitasaidia mambo ya Kiislamu, nitatoa zaka, nitasaidia kila kitu. Mtume akamwambia tosheka na hali ulionayo Thalaba, Allah amekuruzuku wewe unaswali swala tano, mali itakuangamiza. Thalaba ibn Khatib akamng'ang'ania Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume dua yake mustajaba. Thalaba akaanza kupata mali. Alipoanza kupata mali, rakaa ya kwanza ikiwa anampita msikitini, rakaa ya pili asionekane mpaka siku ya Ijumaa, na Ijumaa asionekane tena msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma wajumbe kwenda kukusanya zaka. Sikia maneno aliyojibu Thalaba ibn Khatib. Alisema kulli sahibikum, anakuja kusilimu. Kulli sahibikum, nendeni mkamwambie huyo mwenzenu, sio Rasulullah tena, anasilimu eh?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nataka nikuulize nyinyi Waislamu wa Mwanza, maana wote leo mko hapa. Nataka nikuulizeni, hivi kazi kwa Mungu ina faida haina? Ina faida eh? Basi kwa nini tusiifanye wote? Sasa wale walikuwa hawajui, wale wanatumia Biblia tu, mtume akusoma Biblia. Sasa wewe unayesema hivyo utatulinganisha na sisi tunaifanya kazi hii na wao waliohudhuria hapa, inawezekana tukawa sawa? Wale wasiokuja kwenye mihadhara, wale wanaeponda mihadhara hii, jamani, na nyinyi mnaikuja, tutakuwa nao sawa?
Sasa wewe kama huna kazi, kwa nini usije kwenye mihadhara hizi faida na wewe ukapata? Mpe maiki dada, mpe maiki dada yangu. Dada, nifuatishe ninavyosema. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Dadangu, ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Naitwa Suzana.
Ulikuwa unaitwa Susan.
Ndiyo.
Susan. Sasa hivi unataka jina gani la Kiislamu dada?
Naje.
Sijasikia nani?
Naje.
Najim. Takbir! Huku nyuma sioni mikono huku. Nyuma sijui kwa kuwa mmekaa mbali. Nyuma sioni mikono. Hebu angalieni. Takbir! Sasa nimeona. Sasa nimeona. Sasa dada, ulikuwa unaswali kanisa gani dada?
Roma.
Roman.
Ndiyo.
Roman. Inshallah Mwenyezi Mungu amekuingiza katika dini na wewe uifuate dini eh? Inshallah. Kwa hiyo ushachagua jina. Jina lako nani?
Naje.
Najim. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie hapa duniani na akhera, na atujalie Waislamu sote, atusamee madhambi yetu kwa kazi tunayoifanya. Mwenyezi Mungu atuandike katika ubao wa kwenda peponi. Tuseme inshallah. Karama, endelea.
Salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, raha sio raha, raha sio raha. Sisi tulishakwambieni kwamba tutakuwa nawaleta wageni kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi, na inshallah baada ya mwezi mmoja tena tunataka kumleta Sheikh Nasr Bachu. Mnasemaje Waislamu? Mpaka tuamke Mwanza tuhakikishe inshallah dawa inakwenda kweli kweli, au sio Waislamu? Sasa Thalab ibn Khatib akawaambia wale waliokusanya zaka, nendeni mkamwambie huyo mwenzenu sio Rasulullah tena. Angalieni mali ilivyompa kibri. Masahaba wakaenda kumwambia Rasulullah amesema yeye hawezi kutoa mali, yeye sio kafiri, yeye hawezi kutoa jizia. Pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha surati Tauba sura ya 9, anasema wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddakanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahu min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Kuna watu waliomwahidi Mwenyezi Mungu kwamba akiwapa mali watasaidia mambo ya Kiislamu na watasaidia mambo mengine, lakini zama Mwenyezi Mungu alivyowapa wakafanya ubakhili na wakakengeuka moja kwa moja, na Mwenyezi Mungu akapiga chapa za unafiki katika nyoyo zao. Ipo siku watakubaliwa, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakapokutana naye Mwenyezi Mungu kwa kule kumwahidi Mwenyezi Mungu uongo. Aya hii ilivyoteremka, Thalaba akaenda na mali nyingi kakusanya kwa Mtume, machozi yanamtoka, ya Rasulullah, chukua zaka yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, tusubiri aya nyingine ikiteremka, Mungu amekusamehe, tutachukua mali zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka duniani, haikuteremka aya ya kumsamehe. Thalaba akawa ameangamia. Kwa hiyo mali, Nabii Daudi anasema usinijalie mali ambayo itakuwa kwangu mimi balaa. Jambo la pili akasema wa a'udhu bika min jarri idha raa minni khairan ankara wa idha raa minni sharran ada. Ya Rabbi, nakuomba usinijalie jambo la pili jirani. Jirani akiona kwangu mimi kheri anachukia, na akiona kwangu mimi shari anafurahi. Ndio Waislamu wa leo tuko namna hiyo. Na Mtume swalla salam anasema la tadkhulu jannata hatta tu'minu, Waislamu hamtaingia peponi mpaka kwanza muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtakuwa na imani Waislamu mpaka mpendane. Je, leo Waislamu tunapendana? Na kuulizeni, leo tunapendana? Tunatakiana mabaya usiku na mchana. Ukiona mwenzako kanyanyuka siku mbili tatu, unaanza kusema huyu utamuona atakapofika. Mimi mji wa Mwanza naujua vizuri, mama Mwajuma nimemuoa hapa, kale kajukuu kangu kamezaliwa hapa, mtu atanidanganya nini Mwanza hii? Yaani unachukia wewe Muislamu mwenzako kupata na neema. Sasa Waislamu, na ndio maana mambo yetu hayaendi, kwa sababu hatuombi dua kukaa mbali na waovu. Nabii Daudi anasema usinijalie jirani ambaye akiona kwangu mimi kheri anachukia na akiona kwangu mimi shari anafurahi. Jambo la tatu akasema wa'udhu bika min waladi yakunu alayya sayyida, ya Rabbi usinijalie mtoto Mtoto ambaye atakuwa kwangu mimi bwana. Tufanye sensa katika majumba ya Kiislamu. Tunaoana Kiislamu, tunalala Kikristo, tunaamka kipagani, mazungumzo yetu kishenzi. Hakuna nyumba ya Muislamu dhikri wala nini, ni kaseti za bongo na taarabu basi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ash-shaytanu yafiru al-bayt alladhi yaqra fihi al-Quran, shaitani anakimbia nyumba ambayo inasoma Qur'ani. Leo Waislamu nyumba zetu hakuna taarab, hakuna mawaidha, hakuna Qur'an, ni taarabu tu. Kweli sio kweli Waislamu? Tena taarabu zenyewe ukiweza mfunge kamba umziwie, tahamaki chini katimba naemie, basi ndio nyumba za Waislamu namna hiyo. Hakuna dhikri ya Qur'ani, hakuna mawaidha. Sasa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam anasema usinijalie mtoto ambaye atakuwa kwangu mimi bwana. Waislamu, mtoto umemzaa mwenyewe, huwezi kumtuma mpaka umwambie baba Abdalla, una nafasi, nataka nikutume mjini, mpaka umuite baba. Wajihi wake umekaa kikafiri, katoboa sikio, kavaa hereni, alafu kavaa jinsi, zile jinsi siku hizi zinaitwa mtepesho, inateremshwa mpaka matakoni hapo. Alafu kiatu anavaa namba 7, anavaa namba 11, huku mbele inakaa kama boti namna hii. Unaona? Akifika nyumbani anaambia maza, vipi? Dingi yupo? Wazee siku hizi mnaitwa dingi. Ah, baba yako bwana nataka uanze kusali. Ah, huyu dingi naye noma. Mimi nataka ni strong niende zangu Amerika, hamna noma wala nini mshikaji. Yaani wijihi yake umekaa kikafiri. Nabii Daudi anasema usinijalie kabisa mtoto wa sampuli hii. Jambo la nne akasema wa'udhu bika min zawjatin tashibani qabla almashib. Jambo la nne, ya Rabbi usinijalie mke ambaye atanizeesha kabla ya kuzeeka kwangu. Tufanye sensa katika majumba ya Kiislamu. Wengi Waislamu wanatawaliwa na wake zao. Kweli sio kweli? Unakuta mwanamke anakuzeesha, anataka mambo, mshahara wako unapita mara tatu. Na sisi tumetawaliwa na wake zetu, hata mambo ya Mungu huwezi kumwambia. Yaani umetawaliwa, limetawaliwa jitu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote aliyetawaliwa na mke wake ni jitu la motoni. Leo ukitoka hapa, mimi nakupa kama kweli hujatawaliwa na mke wako, ukitoka hapa nenda nyumbani ukamwambie Mama Abdalla, leo nimesikia mawaidha, alhamdulillah. Shekhe katika kutuhimiza amesema Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, tuoe wanawake tunaowapenda wawili mpaka watatu mpaka wanne. Sasa hii Mwanza yote tukioa mwanamke mmoja mmoja, au wengine wataolewa na nani? Sasa inshallah Mama Abdalla, nakuomba uniombee dua, mwezi ujao niongeze mke wa pili. Utasikia nashika na kiuno, unasema nini? Ah, basi nilikuwa nakuaga kesho na kwenda Tabora. Nani na nani wako tayari kuongeza mke wa pili? Mkono juu. Subutu. Na wote mlionyoosha wake zenu wamekuoneni huko mbele.
Salama. Salama, rudia tena.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Sura ya 4 aya ya 9. Waogope wale law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, labda wewe umekufa umewacha watoto ambao hajafikia umri wa bale, na dunia kila siku unaiona inazidi katika uovu tu. Sasa ufanyeje? Mwenyezi Mungu anasema wazazi, fanyeni mambo mawili, falyattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waliyakulu qawlan sadida, na muwe mnasema maneno mazuri. Allah atawahifadhi watoto wenu, hata mkifa wao bado wadogo, Allah atawahifadhi kwa sababu wazazi walikuwa wacha Mungu. Na ndio maana unaona Sayyidina Ali siku moja, maana Sayyidina Ali alikuwa mcha Mungu. Siku moja amepita katika makaburi akakuta kuna bwana mmoja. Angalieni Waislamu watu wanavyoondoka katika dunia hii, wacha Mungu na anajiandaa, maana wacha Mungu anajiandalia safari maalum kabisa. Na ndio maana mshairi mmoja anasema kwamba unapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mche kweli kweli. Fa innal ma'asi tuzilu ni'ma wadawima alaiha bishukrin ila fa inna Allaha sari'un naqam. Kuna mcha Mungu mmoja, yeye alikuwa ni tajiri mkubwa na kila Ijumaa anagawia maskini 300. Sasa siku moja yule mcha Mungu, maana wacha Mungu huwa anajiandalia, anajua wakati wote nitaondoka. Alikuwa amebahatika amezaa watoto wa kiume watatu, akawalea katika misingi ya Kiislamu. Akawaita siku moja akamwambia, jamani, mimi wakati wote naweza nikafa. Tajiri alafu mcha Mungu. Akasema natayarisha ubao wangu, siku nikifa mtakwenda kuweka pembeni ya kaburi langu. Sikilizeni kisa hichi Waislamu. Basi kweli alivyokufa yule bwana, wale watoto wakakusanyikana wakaenda wakamzika baba yao, halafu kile kitambaa, kile kibao kilichovishwa kitambaa wakaenda wakaweka pembeni. Basi ikapita mwaka mzima, wakaenda wakasema, jamani, twende tukazuru kaburi la baba yetu, kwa sababu Mtume swalla salam anasema zuru alqubura Fa innaha tadhkiratun lilakhira. Waislamu, yatembeleeni makaburi kwa sababu makaburi yanamkumbusha mtu na safari ya akhira. Lakini leo Waislamu tunaweza tukapeleka hata maiti zetu, tunakwenda kuzika, unakuta watu huku nyuma wanakaa wanasema, bana, jana unacheki ile Manchester na Liverpool, yule jamaa aliyofunga goli kwa kichwa. Yaani hatuna ibra kabisa kwamba huyu jamaa anakwenda sasa katika haki ya Allah. Hata Sayyidina Ali aliyetembelea makaburi siku moja alikuwa na maswahaba, akatoa salamu alaikum ya ahla diyar. Ukifika makaburini unawatolea salamu wale waliozikwa pale, kisha akawaombea dua, sio kuwaomba, akawaombea dua. Halafu Sayyidina Ali akawauliza mambo matatu, akawaambia ya ashab almaqabir, enyi watu wa makaburini, inna buyutakum sukinat, yale majumba yenu ya kifahari yale ya mamilioni tayari umekwisha kaa watu wengine.